Amrisho pamoja msema hivi, sheria ya Waislamu anasema tumhurumie wanyama, lakini sheria vile vile ametoa ruhusa kuuawa wanyama fulani au mdudu fulani katika dini yetu ambaye ina madhara kwetu.
Ndio. Mm.
Mfano mjusi,
Ndio.
kuwa mjusi unapata thawabu kama imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mtu yote amepiga mpigo wa mwanzo anapata thawabu 30, ya pili anapata 20, yani kuua ni kupata thawabu. Kwa nini nasema hivi?
Kuua mjusi.
Imekuja hadithi. Kwa nini nasema hivi? Leo wazungu wamegundua katika kupitia hii mambo yao ya kamera, na katika YouTube ipo hii, umesema wazungu wala hawajui hadithi ya Mtume, katika ambaye mdudu yuko katika nyumba tunaishi naye ambaye ana roho mbaya na anadhuru watu ni mjusi.
Ndio. Mhm. Mhm.
Katika YouTube nimeona kama naona chakula yetu iko wazi, anaweka mate ili wewe uumie baadaye, wala hana shida naye,
Macho. Mm. Sasa.
ila roho mbaya tu, umeelewa?
Ndio. Mhm.
Na mara nyingine anakuja miswaki ile ya miswaki ya kupiga ile ya Colgate ya kusema mwone ile miswaki yenyewe
Kusafisha meno. Mm. Mm.
ana lamba lamba hii, wala hakuna dawa.
Mm.
Kila YouTube, kila mtu mwanangu, ingia YouTube tafuta utaona.
Mm. Sasa.
Anaacha wewe unakuja hujaosha, mara watu wanauma kila siku, sababu ni hii.
Sasa.
Na hadithi nyingine Mtume anasema yuko katika aina ya mjusi katika Sahih Muslim, yani macho yake ukali, uhasid, mpaka anaangalia mwanamke ana mimba, kwa uwezo wa Allah mimba inatoka. Yani kifupi na roho mbaya na nadhuru binadamu, na wewe humuoni.
Ndio.
Sasa kabla hajakudhuru nitakie wewe muue.
Mm. Mm.
Na alhamdulillah wazungu wametoa hii, hawajui hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala nini.
Mm. Hawajui hadithi. Mm.
Na iko ndege fulani simjui Kiswahili inaitwa nini, Mtume anasema mtu yote aone hili, hata yuko katika haj au umra, kamaona huyu amevaa ameingia katika ibada ya umra, jua hairuhusiwi kuua nyama yote, lakini auwe. Katika kama sijakosea Australia, unaona sehemu pori mara nyingi inawaka moto, umeona mpaka unazima, unapata hasara nini.
Ah.
Kumbe umegundua katika YouTube, mtu angalie, umegundua ni hii anawasha huyu ndege anawasha fanya nini?
Huyu ndege.
Anawasha ili yeye akae hapa, kama yuko kule panya au nini atoke yale, lakini anaharibu mazao ya watu, shamba ya watu, nyumba ya watu.
Ah. Mm. Mm.
Umegundua? Na Mtume kabla 1400 akasema wawe.
Mm.
Sijui umeelewa Sheikh? Sasa nyama hivi ambayo ina madhara Mtume awawe amesema, lakini kwa wachache, hawezi kufika kama nafikiri hata 5 6.
Nimekuelewa vizuri. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Sasa paka itaingia katika hii? Hapana, paka hawezi kuingia. Mtume katika hadithi ameulizwa, anasema ameulizwa, je, paka ni najis? Mtume anasema sio najis. Fa inma hiya min at-tawafina alaykum wat-tawafat. Paka anaishi na wewe, huwezi kukwepa.
Kabisa.
Lakini swali ya ndugu yangu huyu, paka hii kama amemuua, alikuwa anakula mboga na unamzuia yote hawezi, anakula kuku, hapa kumuua kwake ni sio dhambi, maana yeye kafanya kosa.
Sawa sawa.
Lakini kabla hujakimbilia kuua, mzuie, mdhibiti sehemu, usikimbilie kuua.
Mm.
Lakini kama unaona amefanya njia yote hakuna faida.
Mhm.
Lakini siku moja umeweka dagaa yako, samaki, mboga, amekuja amekula, alafu unamuua, hai sio sahihi.
Mm. Sawa sawa.
Maana hii inaonekana paka hii haishi nyumbani, ni uwizi.
Mm.
Anaingia usiku anaharibu.
Sawa sawa. Mm. Anadokoa dokoa.
Sasa hii usikimbilie kumuua, lakini ijtahidi kumzuia ile sehemu ya kuingia, kudhibiti.
Mm. Mm. Mm.
Kama ishindikana, unaona anaharibu, anakula paka, anakula kuku, yani hata kama friji anatoa, yani anakuharibu.
Mm. Mm.
Kama panya, panya nyingine inaharibu nguo, kuuawa hii ni sawa.
Ndio. Mm.
Kama anaudhi hiki hivi, lakini sio siku moja mbili amechukua dagaa mbili eti unamuua.
Mm.
Kama ana madhara kubwa utaua, hamna shida, lakini umeua sio kwa ajili hana hatia, yeye ana hatia. Naam.
Sawa sawa.